Nichukue fursa hii kuipongeza sana Wizara ya Nishati na Wakala wa Nishati Vijijini REA kwa kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali za kupambana na uharibifu wa mazingira, lakini kuhamasisha nishati safi. Nishati safi inatuondoa sisi ambao tumekuwa wa machampion wa kutunza mazingira kutoka kwenye hatari za kuharibu mazingira kwa ajili ya kutafuta nishati. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba upatikanaji wa majiko haya na nyenzo nyingine ambazo serikali inaendelea kuzitengenezea fursa ya kuingia nchini itatusaidia pakubwa sana katika kupambana na uharibifu wa mazingira, lakini pia kupunguza madhara ya kiafya yanayotokana na aina ya nishati tunazozitumia kwenye maeneo mbalimbali. Niwahakikishie kwa mkoa wa Iringa kwamba tutawaandaa wananchi kikamilifu ili waweze kupata elimu ya namna gani ya kutumia nishati safi, lakini pia kuwahamasisha kununua vifaa vinavyoweza kuwasaidia kutumia nishati safi, na tukiwaeleza msingi wa namna gani serikali imebeba mzigo mkubwa wa hizo gharama ili wao waweze kupata vifaa hivyo kwa bei nafuu zaidi ili waweze kutumia katika maeneo yao. Nishati safi ni salama kwa mazingira yetu, lakini nishati safi ni uhakika wa afya zetu, na nishati safi inabeba future ya nchi yetu. Kwa hiyo hatuna mashaka kwamba kwa kuunga mkono jitihada hizi za Wizara ya Nishati pamoja na Wakala wa Nishati Vijijini tutafanya vizuri zaidi katika ajenda hii. Mheshimiwa Rais wetu amekuwa ni champion wa jambo hili, na sisi tutamuunga mkono kuhakikisha wananchi wanalielewa na kuliunga mkono ili kila mmoja aweze kunufaika na kuwa na ustawi unaotakiwa. Niwakaribisheni sana katika mkoa wetu wa Iringa, niwatakieni kila laheri pale mnapokwenda kukutana na wananchi, na tuhakikisheni ushirikiano wa kila mamlaka mtakayokutana nayo katika kuwajengea uelewa wananchi juu ya vita hii ambayo tunapambana kwa pamoja.
Mradi utatekelezwa katika wilaya zote tatu ambazo ni Iringa Vijijini pamoja na Kilolo na Mufindi.